Leo tumepokea wageni. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anawekeza nguvu kubwa sana kwenye kutangaza lakini na kuendeleza utalii wetu, na mnafahamu ameshafanya mchango wake mkubwa kwenye filamu kama Royal Tour, na sasa hivi tuna filamu mpya ile Amazing Tanzania au Meili Tanzania ya Kichina ambayo nafikiri kwa Tanzania itazinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa na sisi tumechukua maono yake, tunapambana kupitia bodi yetu ya utalii, lakini wizara na taasisi zake, lakini kwa safari hii kwa kushirikiana na ubalozi wetu wa Tanzania Brazil tumeleta hawa wageni. Hawa ni watu wakubwa sana kwenye sekta ya utalii, wapo wamiliki wa kampuni kubwa za utalii za kule Brazil, lakini ziko kampuni ambazo ni mawakala wa kuleta watalii nchini, lakini ndani yao pia kwenye hili kundi kuna vyombo vikubwa vya habari kutoka nchini Brazil, zikiwemo television, kuna watu wa magazine zao kubwa kule kwao, lakini vile vile kuna ambao pia wanashare kwenye mitandao, lakini hizi timu baadhi ya content wanazozalisha pia zitapelekwa na kutangazwa mpaka CNN, shirika kubwa sana la habari duniani. Kwa hiyo ni ujio wa wageni ambao kwanza inafuatia juhudi hizo kama nilivyosema za Mheshimiwa Rais, lakini pia inafuatia ziara hii juhudi za ubalozi wetu ulioko kule Brazil chini ya Profesa Kilangi. Mnafahamu alikuwa mwanasheria mkuu wetu wa serikali, sasa hivi ni balozi wetu kule Brazil. Anafanya kazi kubwa, na tulikwenda kwenye mkutano wa ukanda wa Amerika kule wa masuala ya utalii, alikwenda naibu katibu mkuu wangu, kamishna wa Kuliamba, ndipo zoezi hili likazaliwa pale. Kwa ni kazi kubwa imefanywa na ubalozi, tuwashukuru. Na wageni hawa wanakuja Tanzania kwa kitu tunaita familiarization tour. Yaani kwenye sekta ya utalii hawa wenzetu kabla hawajaleta wageni waanze kuja kufurahia na kuvinjari nchini kwetu, wanapenda wao wenyewe wamiliki wa makampuni waje waone nchi yetu ikoje, hali halisi iko vipi kabla hajaanza kuleta wageni. Kwa hiyo hii ni sehemu ya hiyo familiarization tour, kwamba wanakuja na wao kujifunza kwanza kabla hawajaanza kuleta sasa mafuriko ya watalii. Kwa hiyo tunatarajia ziara hii watakwenda maeneo mbalimbali nchini. Mnaona tuko nao hapa Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuwakaribisha, lakini leo wanaondoka kwenda Arusha. Wakiwa Arusha watapita maeneo mbalimbali, watakwenda Tarangire, watakwenda Serengeti, watakwenda Ngorongoro, lakini watatembelea maeneo mbalimbali ya vituo vya utamaduni. Lakini pia yako maeneo ambayo kwetu sisi ni surprise, tunawaandalia kama wageni wazidi kuyaona na waipende nchi yetu. Lakini pia watakwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuona kule. Kwenye majadiliano yetu ya leo wameonyesha utayari wa kuanza kuleta watalii, tunaweza tukasema ni mafuriko ya watalii kutoka Brazil. Maana wametuonya kabisa hapa kwa ukubwa wa haya makampuni yaliyokuja. Baadhi ya makampuni ndiyo yanayosikilizwa na watu wa Brazil ambao ni zaidi ya milioni 200, wanawasikiliza wanapowaambia waende wapi. Wanasema kuna nchi moja sitaitaja, walikuja kama hivi, walipopata kuikubali ile nchi wakaanza kupeleka watalii, ile nchi ilifika hatua ikaomba po, kwamba ikafika hatua idadi iliyopelekwa ile nchi ikaomba, bwana, hatuwezi. Juhudi nyingine ambazo Mheshimiwa Rais ameshazifanya za kuialika dunia kuendelea kuja Tanzania. Niseme wanakuja katika wakati ambao leo wamefika Tanzania, nchi yetu ina record high, ina rekodi kubwa ya watalii wengi kuliko wakati wowote tangu taifa hili lianzishwe. Tumefikia watalii wa kimataifa milioni 1.9 kwa ripoti ya BOT ya mwezi wa 5 mpaka wa 6. Tunasubiria sasa mwezi wa 7 na wa 8, tunaamini tutagonga milioni 2. Wageni hawa wanakuja katika wakati ambapo kuanzia mwezi Julai mwaka jana, sekta ya utalii kwa ujumla wake ndio sekta namba 1 kwa kuiletea nchi yetu mapato ya fedha za kigeni. Kwa hiyo ni sekta ya kimkakati, ni sekta kubwa, na sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tumewapokea na Mheshimiwa Waziri wangu Balozi Pindi Chana waona wakiwa Arusha. Sisi katika wizara hii tunasema hakuna waziri, katibu mkuu, hakuna naibu katibu mkuu, hakuna mkurugenzi. Sisi sote ni maafisa wa utalii. Inapohitajika tutoke tukatangaze utalii, tunatoka kama hivi, tunakutana na wageni, tunaitangaza nchi yetu, tunawavutia. Na nipo hapa kuwathibitishia wageni hawa wanayo furaha. Kwanza wanasema walivyoiona airport tu. So unajua mtu anaweza akaja na mtazamo wake kuhusu Afrika. Wana furaha airport yetu mpya, wana furaha wamefika hoteli kubwa kama Serena hapa, wanashangaa Tanzania kuna Serena.
Kwa hiyo sisi tumefanya kazi yetu na tumwahidi Mheshimiwa Rais tutaendelea kuifanya kazi hii kwa weledi na ubunifu, kuitangaza nchi. Dunia ipo tayari kuja Tanzania. Dunia haijui tu Tanzania iko wapi na ina nini. Shughuli kama hizi sisi wengine tumezaliwa nazo. Si mnajua mimi nilikuwa mwenzenu huko. Kwa hiyo katika wizara hii sasa hivi mambo makubwa mawili tunayafanya: kuhifadhi kwa maana ya conservation, lakini la pili ni kutangaza utalii, promotion. Ndio majukumu yetu makubwa, na washukuru sana kwa kuja.
Na je, lini tutarajie baada ya familiarization tour, lini tutarajie mafuriko ya wageni kama ambavyo umetaja?
Haya mafuriko matarajio yake ni kuanzia sasa wakati wote. Yaani hapa nafikiri kwa sababu hamkuwepo tu kwenye kikao, yule mtu wao wa media alikuwa kuna vitu anarusha live. Kila tulichokuwa tunaongea anakipeleka kwenye Kireno. Kuna watu tayari walitamani waungane na hii team kuja Tanzania, lakini wamekuja wajifunze ili waplani vizuri. Kuna watu wakati anarusha tayari wameanza kuuliza maeneo ya kuwekeza. Kuna watu kwenye team kule wakati anarusha wameanza kuuliza wanakujaje Tanzania. Kwa hiyo tutarajie Brazil, na tumuombee balozi wetu profesa wangu pale Kilangi kwamba juhudi zetu hizi zilipe na Brazil ingie kwenye 10 bora. Itaitoa nchi gani? Sisi hatujui. Sisi tuko tayari, nchi iliyoko tayari kutuletea watalii tutawapokea na watapata ukarimu wa kawaida wa Kitanzania. Kwa hiyo tayari mafanikio yameshaongeza. Mliniona naongea na simu hapa. Tayari kuna mwekezaji kutoka Brazil anataka kuja kujenga hoteli Tanzania. Wapi na lini? Haya ni mambo ambayo tayari ziara imeanza kulipa. Kwa hiyo tutarajie hivyo yani. Na hizi ndio juhudi tutakazoendelea nazo, kutangaza utalii popote, wakati wowote na kwa lugha yoyote. Sisi sasa hivi wizarani pale watu wanajifunza Kichina, kuna watu wanajifunza mpaka Kiiraki, kuna watu wanajifunza mpaka Kipersia. Yani tutakwenda taifa lolote, na tunawashukuru sana mabalozi wetu kwa sasa. Mabalozi wengi wanaitendea haki economic diplomacy au diplomasia ya uchumi, na wengi kwa kweli kama mnavyoona kwa mfano wa Brazil wameiweka ajenda ya uchumi, tunasema diplomasia ya uchumi wameiweka mbele sana, na matunda yake ndio haya. Tuwapongeze sana.
Asante sana.